Na mambo vipi, inakuwaje? Nikukaribishe tena kwenye Craft Media tuweze kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo hapo. Lakini kama kwa mara ya kwanza umetembelea channel hii, basi unaweza ukasubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Sasa tumeona vile vitu ambavyo vinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano swala zima la Dulla Makabila pamoja na Manara. So wamekuwa ni watu ambao wanavutana sana. Tumeona sasa hivi Manara tayari ashafunga ndoa na Zailisa, lakini kwa upande wa Dulla Makabila bado anaendelea kurusha madongo yake na kuendelea kuweka posti zake kuonyesha namna ambavyo wimbo wake wa Furahi, namna ambavyo umekaa trend namba 1 takriban siku 4 mfululizo. Mpaka sasa hivi hakuna nyimbo yoyote ambayo imeweza kuishusha nyimbo ya Dulla Makabila kukaa pale trending. So watu wengi wamekuwa wakirusha vijembe kusema kwamba kwa sababu Manara amefunga ndoa na ambaye alikuwa mke wa zamani wa Dulla Makabila ambaye anafahamika kama Zailisa, kwa nini Dulla Makabila yeye asimchukue ex yoyote yule wa Manara? Kwa maana Manara ni mtu ambaye amekuwa na wanawake tofauti tofauti ambao sasa hivi ameshaachana nao, ambao walikuwa ni wake wake kabisa, wake zake wa ndoa kabisa, lakini tayari ameshaachana nao au kutengana nao. Sasa kupitia mtandao wa Instagram, ambaye alikuwa mke wa Manara ambaye kwa sasa hivi wameshaachana na kupeana talaka kabisa, anafahamika kama Rushaina, yeye ameweka Insta story yake, ameposti, ameonyesha kwamba yupo tayari kwenda kumtolea zamana Dulla Makabila. Sasa kwa zile ambazo zinasemekana za chini chini kwamba Dulla Makabila na Rushaina sasa hivi watu wapo kwenye penzi zito tayari. Dulla Makabila ana mahusiano na Rushaina ambaye alikuwa mke wa zamani wa Manara, na hii imetokana na pressure ya watu wengi sana kusema kwa sababu Manara amemchukua mpenzi wake, kwa nini Dulla asilipize? Kwa hiyo Dulla ameanza kulipiza kutoka kimahusiano na Rushaina. Hatujui nini ambacho kitatokea kati ya wawili hao, lakini tayari Rushaina ameanza kuposti Instagram kusema kwamba endapo Dulla Makabila atapelekwa kituoni, basi yeye yuko tayari au yuko lazi kwenda kumtolea dhamana ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo wawili hao sasa hivi Dulla Makabila pamoja na Rushaina wapo tayari kwenye penzi zito. Tutegemee lolote kuanzia sasa hivi. Lakini kwa upande wa Dulla Makabila mpaka sasa hivi hajasema lolote, so cha msingi tusubirie tuone nini ambacho kitaendelea. Lakini kwa upande wa Manara anaenjoy na ndoa yake mpya, ndoa bado mbichi kabisa, akiwa na mpenzi wake Zailisa. So hii vita bado ni mbichi kabisa, vita ndio kwanza imeanza. Kwa Manara anapiga huku, Dulla anapiga huku. Hatujui nini ambacho kitaendelea. Cha msingi ni kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili tuweze kujuzana stori zote ambazo zitakuwa zikiendelea kuhusu sakata hili hapa.